Wa Jitambueforums tuko na Tumaini, mdada mdogo mrembo wa Kiafrika ambaye amevaa Uafrika na Utanzania. Yaani ukimwona tu hivi unaona ni Utanzania ndani yake. Alikuwa ni speaker wa tatu kwenye stage ya TEDxOsterbay ambayo imefanyika hapo ndani. Sasa mimi namjua kama Tumaini, lakini Tumaini atatuambia jina lake. Tumaini, mambo?
Poa.
Naomba jina lako full.
Tumaini John George.
Okay, unafanya nini Tumaini?
Ninafanya ushairi.
Unafanya ushairi. Unajisikiaje kwanza leo kupanda kwenye stage ya TEDx ambayo naamini ni mara yako ya kwanza kuwepo leo?
Najisikia vizuri sana na najisikia kwamba nimewasaidia wasichana wenzangu na watoto wenzangu ambao hawana uwezo wa kuongea au kuwa na confidence sana. Kwa hiyo naweza kuwasaidia ili waweze kuwa na confidence.
How do you feel about ushairi uliotoa leo? Unajisikiaje moyoni mwako?
Najisikia vizuri sana.
Unajisikia vizuri. Na unahisi umeleta impact gani au umewagusa vipi? Message iliyokuwa ndani ya ushairi wako unaikumbuka?
Ndio.
Ilikuwa ni message gani?
Kwamba tunatakiwa kuithamini Afrika na tunatakiwa kuwaonyesha watu wengine ambao wanafikiri kwamba yani wanaishuku Afrika. Tunatakiwa kuwaonyesha kwamba Afrika ni bara ambalo lina watu wazuri sana ambao wanaweza kufanya mambo makubwa duniani na wanaweza kubadilisha dunia.
Okay. Wewe ukiwa unaizungumzia Afrika, ni nini unakipenda kuhusu Afrika?
Kila kitu kuhusu Afrika. Napenda watu wake, napenda mazingira yake.
Na kwa nini unayapenda?
Japokuwa kuna vitu ambavyo tunatakiwa kujirekebisha pia.
Kwa mfano?
Kwenye kutunza mazingira. Ndio.
Okay. Kwa mara ya kwanza umepanda kwenye stage ya TEDx, kwako wewe kwa umri wako, unahisi TEDx kuendelea kuwapa watu wa umri wako nafasi ya kupresent vitu kama hivi ambavyo vipaji vyenu ni muhimu?
Ndio, ni muhimu sana.
Kwa nini?
Sababu inawasaidia watu wengine waweze kwanza kujua vipaji vyao ambavyo walikuwa hawajui, na pia kuwasaidia watu wengine kujifunza vitu vipya kutoka kwa ambao wanaenda kuongea mbele, kuwafundisha vitu mbalimbali hata wanavyovijua na ambavyo hawavijui.
Okay.
Hii ni platform nzuri sana.
Ni platform nzuri sana. Nafasi yako wewe kama binti wa Kiafrika kwenye jamii ya Kiafrika unaweza kuniambia ni nini?
Nafasi yangu na kitu ambacho nawasaidia wengine sasa kwenye upande wa watoto na wasichana ni kwamba nawasaidia kuweza kuwa na kujiamini, kuweza kuspeak out kwenye jamii yetu, akiona kuna shida fulani wanaweza kuwasaidia wengine na kujisaidia wao wenyewe. Ndio.
Okay, wewe unapata wapi confidence?
Mungu ananisaidia na mimi mwenyewe najiambia kwamba naweza, na pia mamangu ananisaidia, babangu ananisaidia, wote wananisaidia kuwa na uwezo wa kujiamini.
Do you think mchango wa wazazi wako kwenye kukusaidia kutengeneza career yako ni muhimu?
Ndio, ni muhimu sana.
Umekupush kiasi gani? Kama unaweza ukatupa tathmini kwa kidogo, umekupush kiasi gani mpaka kufika hapo ulipo?
Mama yangu alikuwa aki manage account zangu za social media, na hicho ndicho kilichonisaidia sana kwa sababu nimeweza kupata platform nyingi mbalimbali, kwa mfano TEDx, Innovation Week, mbalimbali nyingi sana. Kwa hiyo wazazi wangu wamenisaidia sana katika
Ujumbe wako unaweza kuwa upi kwa watoto na kwa wazazi?
kwa watoto ningependa kuambia kwamba wanaweza na wanaweza kuwa na uwezo wa kujiamini na kuongea mbele za watu, naweza kubadilisha dunia na jamii yao. Ndio.
Na kwa wazazi?
Na kwa wazazi nawaambia kwamba kama wanaendelea kuwasaidia watoto kuibua vipaji vyao, nawashukuru sana, na ningependa kuambia wazazi kwamba kama naona mtoto wako ana kipaji, unatakiwa kukiibua kwa sababu kinaweza kumsaidia baadaye.
Okay, swali lako la mwisho ni nini ungependa kifanyike kwa Tanzania ili ufurahie ndani ya miaka 5, ufurahie kwamba hii ni Tanzania ambayo unaipenda kama nchi yangu?
Mimi ningependa watoto Wawe na uwezo wa kuspeak out ili kubadilisha jamii yao na Tanzania kwa ujumla. Kwa sababu kama kukiwa kuna tatizo fulani na kwa mfano mtoto ana take action, inaweza kusaidia jamii yao kwa pale na hata nchi nzima.
Okay, anything extra you wanna give for the you have for the society?
No.
Okay, asante sana Tumaini. Nashukuru eh. Hongera. Mtazamaji wa Jitambue Forum, umemwona ni mdada kabisa mdogo wa Kiafrika ambaye anafanya mambo chanya sana ambayo ni mazuri na mema, na anafanya kama ulivyomsikia, anahamasisha vijana wengine, mabinti wengine wa kike waweze kujenga confidence ya kudeliver vile vitu ambavyo wanatamani kuvideliver, vitu ambavyo wanaamini kwamba viko ndani yao. Lakini pia ametoa ujumbe kwa ajili ya wazazi kwamba wazazi, ukiona mtoto wako anafanya jambo fulani, tafadhali sana, tafadhali sana usiache ule uwezo uliomo ndani ya mtoto ukapotea, kwa sababu huwezi jua uwezo ule una nafasi gani. Umemwona mdada mdogo kama Tumaini, kupitia msaada wake wa wazazi ameweza kusaidiwa, na leo hii amekuja kupresent uwezo wake ama kipaji chake mbele ya watazamaji mamia waliokuwepo, na ameweza kusikilizwa na wamemuelewa kama kawaida, lakini ameweza kudeliver kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo anatupa message tuendelee hasa hasa kuwapa nafasi vijana wetu, watoto wetu. Asanteni sana, tuendelee na kazi za hapa na pale.